Ni bwana, mara baada ya game ya jana ya Simba dhidi ya klabu ya Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika, kuna vurugu pale ambazo zilikuwa zimetokea, viti kung'olewa, refa kupigwa na vitu vingine ambavyo kwa namna moja au nyingine baadaye ulinzi uliimarishwa na mpira ukawa umetamatika. Ilikuwa ni dakika za mwisho kabisa. Sasa mara baada ya hayo watu wengi walitegemea kusikia nini pengine ya Wizara ya Michezo itatoa kauli ama itasema nini kitazungumzwa. Sasa imetoka barua kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo inasema taarifa kwa umma. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki wa Simba kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na Club Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Taarifa imeendelea kusema ikieleza kwamba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe.
Hapa ndo palipoanzia vurugu baada ya zile dakika 7 za nyongeza za mwamuzi zilipokuwa zinakaribia kuisha, aliongeza tena kama dakika 2 kwa sababu alikuwa analala uwanjani.
Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja.
Unaona, mwenyewe unaelewa kanuni ya sheria
Nikinukuu Profesa Kabudi anasema vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria.
inamruhusu kabisa mwamuzi endapo mashabiki endapo wachezaji watazingua, watakuwa na lalama kupoteza muda. Kifupi ni kwamba yeye ana uwezo wa kuongeza dakika zile ambazo zilikuwa napotea. Sasa wenzetu sisi hayo matokeo hawajafurahi nayo, sawa, wakati wameanza kuzingua wao.
Lazima tabia hii ikomeshwe. Hayo ni maneno ya Profesa Palamagamba Kabudi.
Ni baada ya
Unazungumzaje kuhusiana na haya maamuzi yaliyofanywa?
kipindi ambacho sisi tulikuwa tunasherehekea ule ushindi wa goli la pili la Kibu Denis, basi wakaanza vurugu.
Unazungumziaje kuhusiana na hii? Na sio mara ya kwanza nadhani Simba wanafanya hivi, kung'oa viti na vitu kama hivyo. Unazungumziaje kuhusiana na hii vurugu ambayo ilikuwa imetokea hapo siku ya jana?
Mashabiki mmoja alitoka huku kwa sababu tulikuwa nao tumepakana nao upande mmoja, sisi wana mashabiki wa Super Kigoma wakawa upande wa pili, wao walikuwa yani tumepakana nao kama hivi hapa, walikuwa upande ule pale, sisi tulikuwa yani kama hivi hapa, ehe, wale walikuwa kule kulia kwetu, sisi tulikuwa kushoto kwao.
Unaweza ukaacha maoni yako, ukaacha komenti yako kama pengine unahisi Fashion wao ndo walikuwa wana shida, wana changamoto, basi tuambizane hapa. Lakini hii ni breaking news ambayo nimeona nikuletee muda huu hapa 16 Disemba 2024. Mimi naitwa Presenter Javi, endelea kuwa nasi muda wote.
Kwa hiyo vurugu imeanzia pale walivyoona.